Mimi ni Mazasingo, tena mwanamke anajikubali. Nimekaza kikike. Nina furaha kubwa kuona nimemoza mwanangu bila kuzalia nyumbani, cha kwanza, wala kunipa aibu. Alafu na furaha sana kuona Waswahili walikuwa sema mtoto wa Mada ataolewa, mbona mamake amemshinda? Ataolewa na nani? Sasa kapata mtoto mbichi kama yeye.
Yo yo yo, ayawi ayawi, sasa yamekuwa. E bwana, karibu sana Chris TV. Najua amenimisi sana, lakini leo hii hapa hii ndani ya Chris TV, endelea kuwa na mimi hapa. It's your boy Mo Nyandu. Ukipenda niite fukufuku na kwa fresh, ukiniita East African boy na kwa poa, ukiniita Mswahili ndio Uswahili ambapo umenileta kwa Waswahili wenzangu. Najua utashangaa sana, lakini kikubwa zaidi ni wewe kuweza kutulia hapo hapo kwenye Chris TV. Hebu twende kwa pale, alafu nije kuambia ni nini ambacho kinachoendelea ndani ya ukumbi huu mkubwa sana. Ni seminari, ukumbi ambao unafanyaga yake. Ukiambia shughuli ni watu na watu wenyewe ndio unawaona hapa ndani ya Chris TV, tunakuwa tuna enjoy kinamna hapa twenzetu hivi. E bwana, bango linajionyesha kabisa, ukiangalia ni sura ya mwanadada mrembo kabisa, yani ni amazing, ni ndani ya Rumonge hii, yani huyu dada ndipo anapatikana. Lakini siku ya leo ndani ya Chris TV, ikiapa ni kitchen party cha dada yetu Hafsa, tunakwambia hivi kwenye fukunyuku za fukufuku leo, ukistaajabu ya mada utaona ujazo wa wanawake wengi sana kwenye ukumbi hapa wa seminari kwenye shughuli hapa ya kitchen party. Bwana dada yetu ndio huyu hapa huyu. Mimi nipo hapa fukufuku, ndio siku ya leo ndani ya Chris TV nimepewa kazi ya kuja kufukunyua wambea wa shirika la Rumonge Shilawadu wamenituma wakiwa wanasindikizana na shirika la wambea duniani Shilawadu. Leo tunafukunyua hapa hapa kwenye viwanja hivi hivi vya seminari kwenye kitchen party cha dada yetu Hafsa. Mada atahusika humu ndani, utakuja kumuona, ndo mama shughuli ambaye tutamtafuta kwa time kama hii hapa hii, alafu utajua nini kinachoendelea. Isho boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku na kwa fresh, ukiita staff ambayo na kwa poa, ukiita Mswahili. We basi Uswahilini ndio tumepata kazi ya Uswahili na Waswahili wanakwenda kinamna hii hapa hii. Endelea kuenjoy hapo hapo Chris TV. Subscribe, like, comment na ushare na wenzako, waambie hivi vitu vizuri vimerudi na Isho boy Mo Nyandu anakuletea fukunyuku za fukufuku siku ya leo hii hapa hii kwenye kitchen party cha Hafsa hapa hapa kwenye viwanja vya seminari. Endelea kuenjoy hapa hapa Chris TV. Shilawadu, Shilawadu.
Nashukuru baba.
Bwana, nilikutaarifu kabisa siku ya leo ni siku nzuri sana ndani ya Chris TV, na hapa Ish Boy Mo Nyandu fuku fuku mwenyewe nimeweza kukutana na mama mwenye shughuli hii hapa hii ya siku ya leo ambayo imetufanya sisi hapa tuweze kutazama ndani ya Chris TV. Mnaomjua au mjui? Basi kama umjui ni huyu hapa, huyu anaitwa Mada, ni mwanamke wa shoka sana hapa Rumonge. Mada, mama yangu, naweza kasema dada yangu, kwa siku ya leo kitu cha kwanza, maana watu wameongea maneno mengi sana, ayawi ayawi, sijui hivi hivi na vile, yeye mwenyewe ndoa imemshindwa, lakini mtoto anaenda kuolewa na ni mtoto wa pili kabisa. Mwanzoni ulimuozesha mtoto wako wa kiume, sasa hivi unaenda kumuozesha mtoto wa kike ukiwa kama mwanamke ambaye unasimama jasiri. Kwa siku ya leo ndani ya Chris TV tunataka kujua ni furaha gani ambayo unayo.
Nina furaha sana kuona kwanza mimi ni Mazasingo. Mimi ni Mazasingo, tena mwanamke anajikubali. Nimekaza kikike. Nina furaha kubwa kuona nimemoza mwanangu bila kuzalia nyumbani, cha kwanza, wala kunipa aibu. Alafu na furaha sana kuona Waswahili walikuwa sema mtoto wa Mada ataolewa, mbona mamake amemshinda? Ataolewa na nani? Sasa kapata mtoto mbichi kama yeye, anajielewa. Mtoto mbichi kama yeye anajielewa. Nampenda sana mkwe wangu sana na wanangu wote.
Sawa sawa, ni swali la kwanza. Mashilawadu tulieni, wambea Waswahili, Mswahili anafanya lake. Nguvu kubwa sana tumeiona.
Na tunaenda kuprove kabisa mbele ya kamera za Chris TV. Umati huu sio rahisi kama mwanamke kuwaita wanawake wenzake, kwa sababu tunaamini kwenye Uswahili kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Ndio.
Hii nguvu hii ni nini hasa? Kuna ndumba kama wanavyosema Waswahili au?
Hii ni nguvu ya mwanamke jasiri, mwanamke pekee. Kama nimetanguliza mimi maza single maza. Mimi single maza, sina mwanaume, najitegemea mwenyewe. Single maza.
Wambea yamewafika na yamewashuka ndani ya Chris TV. Hapa hizi ni fukufuku au fukunyuku za fukufuku ndani ya Chris TV. Bado nipo na dada yangu, mama yangu kipenzi kabisa, Mada. Mia mia kama naziona nyingi hizi jamani, zije zije. Mada la mwisho kabisa, ukiwa kama mama, ukiwa kama mwanamke, umeongea mengi.
Be.
Najua kuongelewa ni sehemu ya mafanikio.
Ndio.
Ili uweze kuwa na jina lazima uongelewe, na star yoyote huwa anaongelewa. Hebu tuambie neno la mwisho lolote ambalo tunaweza kujifunza kwenye maisha yako.
Ninahusia wanawake wenzangu wasikae kila kitu kumtegemea mwanaume. Lazima yake mwanamke awe mpambanaji, apambane kama mimi jasiri. Navaa nguo ya kuanzia milioni 2, milioni na nusu mpaka milioni. Najitegemea mwenyewe, simtegemee mwanaume. Na hii hapa nimevaa ni milioni na nusu, kila mtu anajua bei, sikuazima.
Asante sana. Bwana, ni fukunyuku za fukufuku. Tukiwa kabisa ndani ya Chris TV namna hii hapa hii, na mambo yamekuwa mambo na bado yanazidi kuwa mambo. Mimi shukrani sana Mada. Lakini leo nahamia huku sasa kwenye meza kuu.
Hamna shida.
Kwa mwali wetu mmemfunda kafundika yaliyomo yamo, na mimi sije kageuka Mswahili.
Haya. Tumemfunda kafundika kama mama yake. Yamo. Hamna shida.
Haya sasa, Golden twenzetu. Ni toto toto si toto, ameoa hajaoa? Jamani, mimi kwa dini yangu ya Kiislamu tumeambiwa kwamba sisi wanaume tuwe tunachagua vizuri endapo tunataka kuoa. Ndugu yangu bwana, naona mashallah kwenye kuchagua kachagua, uongo si uongo? E bwana, ni Chris TV hapa hii, fukunyuku za fukufuku. Tupo kwenye kitchen party cha dada yetu Hafsa kabisa hapa hapa Rumonge. Haya mambo sio Dar es Salaam, haya mambo ni hapa hapa Rumonge kwa Waswahili na Mswahili mwenzao ndo nimepewa kazi na kazi naifanya kama hivi inavyofanyika. Mambo mzima hivi, kwa mtu ambaye asiyokufahamu amekuja kukufahamu kwa siku ya leo baada ya kusikia kwamba una kitchen party.
Poa. Mzima.
Wewe kama wewe Hafsa, Hafsa ni nani na umetokea kwenye familia gani?
Mimi nimetoka katika familia ya Abdul Karimu.
Sawa sawa. Umetokea kwenye familia ya Abdul Karim. Ndio hapo sasa tunakupata utambulisho wako. Umefikia hatua ya kuchukua maamuzi. Sio maamuzi mabaya. Ukiwa dada yangu hapa hapa naweza nikakushauri huko unapokwenda ni sehemu ya kuweza kufungua ile milango yako. Wewe kama wewe umejipanga vipi na kwenda kupambana huko? Kesho ndo siku ya mwisho. Hii hapa hii ni siku ya kwanza ya kuagana na wanawake wenzako. Na unaingia sasa kuwa mama, sio mwanamke, mama. Umeelewa? Sasa wewe uko umejipanga vipi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha kwa siku ya leo. Allah azidi kunitangulia kwa kila jambo, pia kwa kila jema. Nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aniwekee wepesi, pia nikinge na vijicho vya watu. Mwenye mimi sina kinyongo naye, pia mwenye sina uchuki naye, Allah azidi kumtoa kinyongo katika moyo wake, aidha roho mbaya, azidi kuniona gisi mama yangu gisi anavyonipenda, pia familia yangu gisi inavyonipenda. Sina mengi ya kusema, bali tu nawapenda, aliyakuwa mimi sina kinyongo na mtu.
Sawa sawa jamani, ni fukunyuku za fukufuku kwenye kitchen party cha Hafsa, na Hafsa mwenyewe huyu hapa tunamuona ndani ya Chris TV. Kama ulikuwa mjui, basi jua kabisa Rumonge kuna wanadada wazuri na warembo, na leo hiyo wanafikia hatua ya kwenda kupewa heshima yao, maana heshima mwanamke ni ndoa. Hafsa, lolote ambalo tunaweza kuprove leo, ni kipi ambacho unaweza kutuaminisha kwamba ndoa ipo?
Cha kwanza nampenda mume wangu mtarajiwa, pia na yeye ananipenda.
Sawa sawa.
Pia na familia yake, pia familia yangu mimi nampenda tena sana jinsi mama alivyowaeleza.
Sawa sawa. Tunaweza kupata ushahidi kidogo kuongea na Bofre?
Haina shida.
Wambea, muda wenu umefika. Muda wa Wambea umefika. Malizia dadangu Hafsa.
Salamu zimfikie popote alipo mume wangu mtarajiwa, my darling, my future husband. Pia nampenda sana. Allah azidi kumpatia, ampatie maisha marefu cha kwanza, pia ampatie mwisho mwema. Pia ajue ninampenda sana tena sana mume wangu mtarajiwa.
Jamani, Wambea hatuna lingine la kusema, tukutane kesho. Ndio itakuwa ni siku ambayo tutamuona shemeji yetu akichukua jiko lake na mambo yote ngebe itaisha. Mimi sina la ziada, ulikuwa unatizama Fukunyuku za Fukufuku ndani ya Chris TV, na leo tumekuja kumfukunyua dada yetu Hafsa kwenye kitchen party hiki hapa. Big shout kwa Golden, ameweza kusimamia mpango mzima kwa kuweza kutuongoza kwenye kamera ya system ya Chris TV, na big shout kwa Kamsoba, big shout kwa Saidi, na pia big shout kwa Winston ndio ambao amehusika kwenye masuala ya picha na nini, kila kitu kimeweza kuhusika. Mimi naitwa Mo Nyandu, ukipenda niite Fukufuku, ukiniita Africa Boy na kwa poa, ukiniita Mswahili kwenye jambo la Kiswahili ukinialika kama hivi, mimi sina budi kumalizia kama hivi.